Huku Mlaleo, kaunti ndogo ya Kisauni, saa chache baada ya kumshambulia kwa mapanga mtu mmoja aliyekuwa katika makazi yake. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi katika eneo la Nyali, Daniel Masaba, alisema msako mkali umeanzishwa dhidi ya wanachama wengine wa genge hilo ambao walitoroka.
Ulikuwa mwisho wa reli kwa wanachama wawili wa genge moja la wahalifu ambalo kwa siku nyingi limefanya wakazi wa sehemu ya Mlaleo, kaunti ndogo ya Kisauni jijini Mombasa kukosa usingizi. Kulingana na maafisa wa eneo hilo, genge hilo la majangili waliojihami kwa visu limekuwa likiwavamia wakazi na pia watalii katika mji huu wa pwani. Katika kisa cha hivi punde, genge hilo lilivamia mtu mmoja katika makazi yake na kumwacha akiwa hali mahututi. Lakini msemo wa siku 40 za mwizi ulitimia hivi leo baada ya polisi waliopewa fununu na kuvamia maficho ya wahalifu hao na kuwanasa majangili wawili. Wengine watatu walifanikiwa kutoroka.
Vijana wawili wale wamepatikana na tunaendelea kufuata, si wawili peke yake. Tutahakikisha mpaka ule amejificha hata chini ya mkungu pale hapo kwa mchanga, tutamtoa. Tutamtoa. Hatutakubali mtu kwenda kukata mwingine bila sababu. Unaamuka tu na kufuata mtu kwenda kumkata. We shall not agree that. Hatutakubali. Hiyo ni onyo natoa, hatutakubali. Hata wale walikuwa nao wamejificha hawana bahati, mpaka tuhakikishe Nyali ni mahali panaweza kuishi, kuacha vitu zako pasipo kutembea na hofu.
Polisi walikuwa na kibarua kigumu kudhibiti umati wa watu waliotaka kuangamiza washukiwa hao. Aidha, polisi walipata silaha butu kama vile panga, shoka, vyuma, visu na misokoto kadhaa ya bangi kutoka maficho hayo. Mtu huyo aliyejeruhiwa baada ya kushambuliwa kwa mapanga pia alikimbizwa kwenye hospitali kuu ya mkoa hapa Pwani ambapo alisemekana kuwa hali mahututi. Huku wakisifu polisi kutokana na uamuzi wao wa haraka, wazee wa nyumba kumi katika sehemu ya Mlaleo, Louis Baya na Alpha Mjomba, walisema majangili waliojihami kwa visu wamekuwa kero kubwa kwa wakazi wa mitaa mbalimbali mnamo siku za hivi punde.
Tunatarajia tuwe na amani mtaani kwetu. No, mimi nimeridhika na vile polisi wamekuja wamevamia hiyo nyumba, which is very good. Kwa sababu hiyo miaka ya nyuma tulikuwa hatupati response kama hiyo. Right now the response is very quick and active, which is very good.
Wananchi wa mtaa wangu wamefanya vizuri na wamefanya bidii ya kwamba wale vijana wamepatikana na wamepelekwa polisi. So kitu ambacho nimefurahia ni kwamba the quick response ya na siku hizi kwa sababu ya mitandao, hii quick response yani habari imetembea haraka sana because hata walipofanya after 1-2 hours tayari walikuwa washapatikana.
Nikiripotia Darubini ya Channel 1 kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Michael Mwandiga.